Kwa msanii anayejitambua, akishaona huu upepo wa Harmonize kwa kutoa ngoma kalikali, hawezi kutoa ngoma. Kinachomfanya Diamond asitoe wimbo katika nyakati hizi ni kwamba ameshagundua Harmonize sasa hivi hakamatiki, hashikiki. Kwa hiyo lazima asubiri zile nyakati ambazo Konde Boy amepoa ndo na yeye asukume mawe yake. Na ukisogeza kinyimbo chako kinatupwa kule. Sogeza nyimbo yako uone. Yaani Konde atoe wewe utoe. Konde Boy atoe wimbo na wewe utoe. We nani? We nani? Na nyimbo anazotoa Harmonize zinatoboa kimataifa. Ni nyimbo ambazo trending zake, namba zake ni kubwa sana kimataifa. Sio bongo tu, kimataifa. Sasa mtu wa namna hii huwezi kufuatana naye. Utapotea, utapotea.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy ameachia video yake ya Side Nigga. Wengi mmeona na mmetoa maoni kwenye mtandao, ikiwa ndo kwanza tupo mwanzoni kabisa mwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Harmonize ameachia hiyo video yake ya Side Nigga. Nikaona nije kwa Mr Pimbi tuzungumze bwana. Bwana ni aje Mr?
Gudi gudi mzee baba, mambo ni aje?
Kama kawa.
Mzuka kama wote.
Ndugu yako bwana Konde Boy ameachia video bwana Side Nigga. Umeonaje na umetoa comment ipi baada ya kuona ile ngoma? Lakini pia tuzungumze na tuchambue mbele ya watazamaji hapa.
Kwanza hakuna kitu ambacho mimi Harmonize amenifurahisha. Unajua wasanii wengi huwa waoga kutoa nyimbo katika kipindi cha Ramadhani. Huwa waoga na wanaogopa sana kutoa nyimbo katika kipindi cha Ramadhani.
Kwamba nitaumbuka itabuma.
Kwamba nitaumbuka na nyimbo inaweza ikabuma. Kwa hiyo kitendo cha Harmonize kuingia ujasiri na kutoa wimbo katika kipindi cha Ramadhani ni kitendo cha ujasiri na ni kitendo ambacho kinatuthibitishia kwamba Harmonize anaamini katika muziki wake. Kwa hiyo mimi binafsi nimpongeze na nimefurahi sana na imani huu wimbo utakwenda kushika namba kubwa sana.
Side Nigga.
Side Nigga.
Okay. Umeonaje the way Harmonize alivyovaa mle ndani, japo maoni yamekuwa ni mengi kwamba Harmonize amerudia nguo mle ndani?
Kurudia nguo sio tatizo. Inategemeana na content ilikuwaje na director alitaka nini. Kwa hiyo kwenye kurudia nguo mimi sina tatizo. Mimi nilikuwa natamani sana katika hii video awepo Hamisa Mobetto.
Eh?
Yaani katika hii video nilikuwa natamani video vixen kumuona awe Hamisa Mobetto.
Kwa nini?
Kama unakumbuka huu wimbo ndo wimbo ambao wakati anautoa katika ile EP yake alitangaza ndo wimbo ambao amemwimbia Hamisa Mobetto.
Nakumbuka hiyo.
Umeelewa? Kwa hiyo binafsi nilitamani kuona huu wimbo wakati Harmonize anautoa video yake nimuone Hamisa Mobetto akiwa ndani ya video.
Sababu tuliona promo ilikuwa ni kubwa sana ikimlenga Hamisa Mobetto kwamba ndio Side Nigga.
Kabisa, yani promo ilikuwa ni kubwa sana na mlengwa wa ile Side Nigga alikuwa ni Hamisa Mobetto.
Na mpaka Hamisa Mobetto aliwekwa kwenye wallpaper kwenye simu ya Harmonize.
Kwa hiyo watu wengi sana tulitarajia kumuona Hamisa Mobetto. Lakini tusilaumu sana kwa sababu hizi kazi za sanaa sisi tunazijua. Unaweza ukakuta kuna changamoto ambazo zilitokea kwenye kumpata Hamisa Mobetto kwa sababu we all know Hamisa Mobetto ana mahusiano yake mapya. Sasa tuende kwenye wimbo wenyewe husika, tuachane na mada ya Hamisa Mobetto kuwa video vixen katika wimbo huu. Mimi binafsi nimependa locations, lakini pia nimependa costume, mavazi. Ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho watu wengi sana hawajui. Unapoimba wimbo, unapoenda kushuti location, lazima uhakikishe hii location inayokwenda kushuti, idea inayokwenda kushuti iendane na mavazi ambayo utakuwa umeyapanga. Ukiangalia hii video inakuonyesha kabisa kwamba kuna mandhari ya chuo chuo hivi, na Harmonize ni mwanachuo na yule dem ni mwanachuo. Kwa hiyo tafsiri kabisa kulihitajika location ya chuo hapo tik wamepatia kwa 100%. Lakini pia ukiangalia mavazi, wanachuo wana mavazi yao, wana aina fulani style ya mavazi yao ambayo huwa wanakuwa nayo. So ukiangalia yale mavazi ambayo Harmonize yametumika katika hii video ya Side Nigga wamepatia kwa 100%. Umeelewa? Kwa sababu unakuta kuna mtu mwingine anashoot video labda ile video ni ofisini, lakini unakuta wale wasanii waliovaa ama ma video vixen unakuta wamevaa nguo za club.
Ni ofisini.
Na ni ofisini.
Kwa hiyo kila sehemu, kila location ina aina ya mavazi yake. Kwa hiyo mimi binafsi nimependa sana locations, nimependa costumes ambayo ndo mavazi, lakini pia mwisho wa siku nimependa sana quality ya video. Moja ya vitu ambavyo binafsi naona Director Ken ameimprove sana ni pamoja na quality ya video. Lakini ameimprove kutokana na vifaa ambavyo anavichukua kutoka kwa Next Level Music.
Kwani Director Ken vifaa anachukua kwa Rayvanny?
Anachukua kwa Eris Mzava. Na Eris Mzava ndo alienda mpaka Dubai, sijui China, sijui Ujerumani kwenda kuvifuata hivi vifaa. Ana Reds ambayo ni latest, ana malenzi, sijui ana mavitu gani, ana vifaa vyote ambavyo unavijua wewe. Diamond mwenyewe video zake anakwenda kuchukua vifaa kwa Eris Mzava. Director Kenny, Director Ivan, wengi sasa hivi wanakwenda kuchukua vifaa kwa Eris Mzava kwa sababu ana vile vifaa ambavyo ni latest.
Vile vyenyewe kabisa.
Vyenyewe kabisa, ndio maana unaona video sasa hivi za Rayvanny zimenyoka. Zimekwenda ziko hivi. Na hivi vifaa unaona vimetumika kwenye Side Nigga, unaona quality imenyoka na imeenda hivi, imeenda shule kweli kweli. Nimependa sana quality yake.
Sasa wengi wanajiuliza inakuwaje Director Ken muda mwingi anaonekana kwenye video za Harmonize. Tuliona kwenye Single Again Director Ken alionekana, lakini pia hii ngoma ya Side Nigga Director Ken ameonekana. Wakati huo Director Ken wakati yupo kwa Diamond hajawahi kuonekana kwenye video za Diamond. Labda inakuwaje Director Ken anapenda kuonekana kwenye video za Harmonize?
Na pia ni Harmonize namna ambavyo yeye yuko simple. Sio mtu ambaye very complicated. Pia kwa watu ambao hawajakaa na Harmonize huwa wanamchukulia Harmonize kama ni mtu mkorofi, ni mtu ambaye hawezi kuwa fair, unajua eh? Lakini kwa sisi ambao tumepata nafasi ya kukaa naye Harmonize mara kwa mara, unaona kabisa mshikaji hana shida, hana tabu, hana shida yani. Chochote kile anakaa na kusikiliza, mnazungumza, mnafanya hivi, umeelewa? Yaani ni mtu ambaye anaweza kukaa na mtu akakusikiliza na akazungumza na wewe. Wasanii wengi huwezi kupata nafasi ya kukaa naye kuzungumza naye. Hata ukiwa chawa wake, wewe huwezi kupata nafasi ya kukaa naye na kuzungumza naye. Mimi nakumbuka wakati nampokea Harmonize kule airport, wakati ametoka na tuzo, nilikuwa nashindwa kukimbia. Harmonize aliweka mkono hivi akaniambia, Pimbi, shika hapa watu watakukanyaga. Ni watu wachache ambao wanaweza kufanya hivyo. Na nikashika mkono kweli na tukaenda mchaka mchaka. Kwa hiyo nashukuru Mungu, na ni mtu ambaye ni very humble guy, very smart, tofauti na wasanii wengine. Lakini pia watu ambao wako mbali na Harmonize wakitazama ile picha ya muonekano wa Harmonize wanamchukulia mshikaji hayuko fair, kumbe mshikaji ni very peace.
Wanaona ule mwili ule.
Wanaona ule mwili, wanaona ule uhuni uhuni. Unajua Harmonize kakaa kiuni kiuni, msela msela hivi, unajua eh? Sasa ule usela usela ule unapelekea watu kuona huyu mieyusho huyu. Huyu mieyusho, kumbe maskini ya Mungu very humble, very cool, very smart.
Okay. Alizungumza pale Mbagala za Kiemu akasema kwamba mimi mwenyewe ni muhuni vile vile na uwezo wa kuruka toka hapa jukwani nikaja kupiga kichwa huko.
Konde muhuni kweli kweli. Konde muhuni. Konde ukimletea muhuni yeye ndo anakuwa muhuni zaidi. Konde muhuni. Kwa hiyo ni jamaa yuko fresh, hana shida kabisa.
Mwaka umeanza, tumeona Harmonize anazidi kuachia ngoma, video, lakini hatuoni Diamond akiachia video wala ngoma kwa speed kama hii speed ambayo Harmonize anayo. Kuna nini ambacho Diamond kinamkwamisha kutokuachia ngoma back to back kama Harmonize?
Ni ngumu sana kwa trending ambayo Harmonize yuko nayo na trending ambayo Harmonize anaenda nayo ya kutoa Single Again, I Made It. Ukiangalia ule wimbo aliofanya na Ibra, Dharau, hizi ni ngoma kali. Kwa msanii anayejitambua, akishaona huu upepo wa Harmonize kwa kutoa ngoma kali kali, hawezi kutoa ngoma. Kinachomfanya Diamond asitoe wimbo katika nyakati hizi ni kwamba ameshagundua Harmonize sasa hivi hakamatiki, hashikiki. Kwa hiyo lazima asubiri zile nyakati ambazo Konde Boy amepoa ndo na yeye asukume mawe yake.
Ina maana kwamba Diamond kama anamuogopa hivi Harmonize.
Exactly, kwa nini asimuogope? Na ukisogeza kinyimbo chako kinatupwa kule. 2023, 2024. Sogeza nyimbo yako uone. Yaani Konde atoe wewe utoe. Konde Boy atoe wimbo na wewe utoe. We nani? We nani utoe nyimbo?
Ndio Platinum.
Konde labda amue mwenyewe kama alivyoamua Ibra, twende mjini. Mimi natoa I Made It na wewe unatoa twende mjini.
Wewe ngoja, Diamond akiona Harmonize ameachia ngoma, maana yake kwamba jamaa anakuwa kama nasuasua hivi.
Hawezi kuachia Diamond. Hawezi kuachia, na watu wake washamshauri. Sasa hivi huyu kijana ni wa moto. Na nyimbo anazotoa Harmonize Zinatoboa kimataifa. Ni nyimbo ambazo trending zake, namba zake ni kubwa sana kimataifa, sio bongo tu, kimataifa. Sasa mtu wa namna hii huwezi kufuatana naye, utapotea.
Kwa hiyo Diamond akifuatana na Harmonize
anapotea. Yaani atoe bandika bandua na Harmonize bandika bandua. Nani atasikiliza nyimbo ya Diamond? Yaani nani atasikiliza nyimbo ya Diamond? Bandika bandua, Harmonize atoe Single Again, atoe I Made It, atoe Dharau. Wewe unasikiliza nyimbo gani?
Ngoja kwanza tuchukulie mfano kwamba leo Harmonize ameachia ngoma kama hivi Side Nigga, Diamond kaachia ngoma. Unadhani ngoma ipi ambayo huenda ikatizamwa zaidi japo ngoma zimetoka siku moja?
Sasa kuna mtu anaweza kapoteza muda wake, kuna nyimbo ya Harmonize, kuna nyimbo ya Diamond. Nani anaweza kapoteza muda wake akasikize nyimbo Matikiti Kudondoka badala aende akasikilize Kikohoo? Kila mtu atakimbilia Kikohoo. Nani atakimbilia Matikiti Kudondoka? Hakuna mtu ana habari na Matikiti Kudondoka sasa hivi. Hicho kizazi kimeshaisha. Nakwambia walai tena. Hicho kizazi sasa hivi cha kushabikia Matikiti Kudondoka sijui nini, kanyaga kanyaga hakipo. Sasa hivi tuna kizazi kipya kabisa ambacho ndio hicho Harmonize amekuja nacho. Na ndio maana unaona na wenyewe wale upande wa pili wameshagundua makali ya Harmonize. Hawasubutu.
Upande wa pili.
Wanajua. Wanajua.
Kule Sudani Kusini kule.
Sudani Kusini wanajua. Wanajua kabisa huyu ndugu yetu hashikiki. Atoe utoe na wewe. Sudani Kusini atoe na wewe utoe.
Wamepeana mikono sasa hivi.
Mikono katika kitu alichojiroga ni hicho cha mikono.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Acha Mungu.